Kwa majina yetu Hildigrim Kasiti. Leo ni siku nyingine tena tumekutana. Sasa leo nitakuelezea kitu kikubwa ambacho kimewafanikisha vijana wengi sana wamefanikiwa. Kitu kikubwa kwamba ni kujitambua na kutambua nini kusudi la maisha yako. Katika maisha yako yoyote unayoishi, ili uweze kufanikiwa, inabidi utambue nini kusudi la maisha yako. Yeah. Sasa vijana wengi sana huwa hawana kusudi wala hawafuatilii nini ndoto yao wala kusudi la maisha yao. Unakuta kijana anakuambia hivi, mimi nasoma tu, nikimaliza form 4, form 6 hadi chuo kikuu, then napata kazi na ajiriwa, basi maisha yanaenda. Lakini hawazi, je, nisipoajiriwa nini kitatokea? Pia hawazi kwamba nikifeli form 4 nini kitatokea. Kwa hiyo hana tena plani nyingine ya kufanya. Anasubiri ikishafika siku labda akifeli, ndio kutafuta plani au kitu gani cha kufanya. Lakini inabidi uishi kwa kusudi. Uwe na kusudi tofauti na kusoma. Uwe na kusudi tofauti na hicho unachokifanya. Ni kitu gani kingine ambacho unaweza kufanya tofauti na hicho? Tunasema plan A kujumlisha na plan B na kujumlisha na plan C sawa sawa na mafanikio. Kwa bidii uwe na plani mbili au tatu ili uweze kutimiza lile mafanikio yako. Yeah. Kuna mchezaji mmoja aliyojua hivi, Tiger Woods aliyojua na waandishi wa habari. Aliambiwa hivi, inaonekana kama vile unapenda golf so much. Lakini Tiger Woods aliwajibu hivi, sio kwamba tu napenda golf, ila mimi mwenyewe ni golf. Tiger Woods alijitambua na pia alitambua nini kusudi la maisha yake. Kwa tofauti na kusoma, tofauti na chochote, yeye aligundua kwamba mimi nimebobea sehemu fulani, nimebobea kwenye kucheza golf. Na mwisho wa siku alifanikiwa katika mchezo wake ule, na alifanikiwa na pia alikuwa maarufu katika mchezo wake wa golf kule Marekani. Kwa hiyo inabidi utambue nini kusudi la maisha yako. Kuna Mr. Bill Gates pia alifeli chuo mara tatu cha Harvard kule Marekani. Lakini mwisho wa siku alienda kuanzisha kampuni ya Microsoft. Na ile kampuni leo inajulikana na inaingiza hela nyingi sana kupitia ile kampuni. Kwa hiyo asilimia kubwa vijana huwa wanaangalia tu maisha ya labda elimu yao, wao wanaangalia, ila hawaangalii kwamba je, nikifeli nini kitatokea. Angalia Bill Gates alifeli chuo, lakini alipokuwa anasoma chuo alikuwa na plani nyingine kwamba nikimaliza nitaenda kufanya tena kuanzisha kampuni. Kwa hata alivyofeli huku akaenda kuanzisha kampuni, sababu alikuwa na plani nyingine tofauti na kusoma. Yeah. Ila kuna kauli moja inasema hivi, 18 40 60. Vijana wengi hawatimizi malengo yao au hawafuatilii kusudi lao kwa sababu wanaangalia watu wanasema nini. Sasa huwezi kufanikiwa ukiwa unaangalia watu wanasema nini. Ukifikisha miaka 18, hiyo kanuni inasema hivi 18 40 60. Ukifikisha miaka 18 utakuwa hufanyi kitu sababu utakuwa unaangalia watu wanasema nini wanaokuzunguka jamii yako. Lakini ukifikisha miaka 40 utasema hivi, mimi nafanya tu au nafuatilia ndoto yangu au kusudi langu, lakini sijali waniangalie wasiniangalie, wanifuatilie wasinifuatilie, mimi nitafanya. Ila ukifikisha miaka 60 utakuja kugundua hakuna aliyekuwa anakuwazia wala anakufuatilia. Kwa hiyo unaweza kufuatilia sasa kusudi lako na ndoto yako ukiwa na miaka 60, mwisho wa siku unakuwa umechelewa. Lakini hebu anza leo kufuatilia ndoto yako na kusudi lako. Yeah, usiishi tu kwamba unaishi then hivyo. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Stephen Biko aliwahi kusema hivi, it is better to die for an idea that will live than living for an idea that will die. Ni bora ufe kwa wazo utakaloishi kuliko uishi kwa wazo utakalokufa. Sasa vijana wengi wanaishi hivyo, ni anatembea lakini wazo au mind yao zimekufa. Kwa hiyo anatembea lakini hana ile kusudi au hana picha wapi anaelekea. Mwisho wa siku unashindwa kufika pale unapotaka. Tunaweza kujifunza kwa Rais wetu Nyerere. Rais Nyerere alikuwa na wazo kwamba siku moja Ikulu ihamie Dodoma. Japokuwa Rais Nyerere alikufa mwaka 1999, lakini leo tunaona Dr. Rais John Pombe Magufuli anafanikisha wazo la Mwalimu Nyerere. Tunaona sasa Ikulu inahamia Dodoma. Kwa hivyo kwa rais alikufa, lakini bado wazo lake linaishi mpaka leo. Ni bora ufe kwa wazo utakaloishi kuliko uishi kwa wazo litakalo ni bora ufe kwa wazo utakaloishi kuliko uishi kwa wazo litakalo kufa. Kwa hiyo ni bora ya ipo hivyo. Kwa hiyo bidi uwe na wazo au idea jinsi gani utatimiza malengo yako. Uwe na picha wapi unaelekea. Yeah. Kwa majina naitwa Hildigrim Kasiti. Usisahau kusubscribe. Yeah. Tambua kusudi la maisha yako. Asante.